Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Jado Trending. Ni wakati mwingine tunakutana tena hapa kupeana zile updates zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, habari kubwa ambayo tuko nayo sasa ni kwamba mchezaji wa Simba Sports Club Ibrahim Jabali, kiungo wa shoka huyu ambaye alipewa red card kwenye mchezo wa pili wa Simba Sports Club wa ligi kuu ya NBC Premier League, tayari ameongezewa tena adhabu, ameongezewa adhabu yake, yaani adhabu ya tatu. Adhabu ya pili aliongezewa kulipa kiasi cha faini kiasi cha shilingi milioni 5, lakini pia adhabu yake imeongezeka sasa. Sijui kwamba TFF wana mpango gani na huyu kijana wa Simba. TFF wana mpango gani? Kwani mbona kama ni uonevu fulani hivi, yani kama ni uonevu hivi. Sasa kabla sienda kukufahamisha nini kimehappen kwa Ibrahim Jabari, naomba nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote na saa yoyote. Yes, Ibrahim Jabari kila mtu anajua kwamba alipewa red card kwenye mechi ya Simba dhidi ya Pamba Jiji ya pale jijini Mwanza, ambapo baada ya kupewa ile red card Ibrahim Jabari alitoka nje ya uwanja na mambo mengine yaliendelea, na mwisho Simba aliibuka na ushindi. Sasa baada ya kuwa adhabu hiyo ya red card imetoka, baadaye kilichofuata baada ya siku mbili tatu tukapata taarifa kwamba TFF hawajaishia hapo, wamemtoza faini ya shilingi milioni 5 za Kitanzania Ibrahim Jabari kwa kosa hilo hilo alilolifanya. Lakini taarifa ambayo imetufikia leo hivi punde ni kwamba Ibrahim Jabari amesitishiwa michezo 10 ya ligi ya NBC Premier League. Ibrahim Jabari hatoweza kucheza michezo 10 kutokana na makosa aliyoyafanya. Sasa baada ya kuwa TFF wametoa taarifa hiyo, ni kama kila mtu anakuwa na mawazo afu anakuwa na maswali sana kwamba nini kikubwa ambacho alifanya Ibrahim Jabari au ni kosa gani kubwa ambalo alifanya Ibrahim Jabari mpaka kuhukumiwa hivyo, kwa maana adhabu inaonekana kubwa kuliko kosa ambalo alifanya Ibrahim Jabari. Ibrahim Jabari alifanya kosa la kawaida ambalo wachezaji wengine wanafanya pia, kwa sababu mchezaji kupewa red card it's not kitu cha kushangaza, ni kitu cha kawaida mchezaji kupewa red card, lakini sasa red card hii adhabu ya shilingi milioni 5 alafu adhabu ya kutocheza mechi 10, hii inakuwa ni tofauti kidogo. Hii inakuwa ni tofauti kidogo, lakini ni tamko ambalo limetolewa na TFF muda uliopita kwamba Ibrahim Jabari hatoruhusiwa kushiriki michezo 10 ya ligi kuu ya NBC Premier League. Ndio adhabu nyingine ambayo wameongezewa sasa. Baada ya kuwa wametoa adhabu hiyo na kauli hiyo, kumeibuka mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akijiuliza maswali yake. Nao pia TFF hawajatolea ufafanuzi kwamba nini kimesababisha ama kimepelekea yeye kupewa adhabu hiyo, lakini wao walichokisema ni kwamba hatoruhusiwa kucheza michezo 10 ya Simba ya NBC Premier League ambayo Simba atacheza. Sasa nafikiri ni muda sahihi wa kujitafakari viongozi wa TFF, lakini pia viongozi wa vilabu, kwa sababu kama mchezaji hawezi kufungiwa 10 mechi 10, afu amelipa, amepewa kadi nyekundu, amelipa shilingi faini shilingi milioni 5, alafu tena mechi 10 anafungiwa. Huu sio sheria za mpira I think. Nafikiri kuna kitu chengine ambacho kinaendelea hakiko sawa. Kwa hiyo baada ya taarifa hiyo, viongozi wa Simba wenyewe wanashangaa kwamba yani hayo maamuzi yametokana na nini au yametoka wapi, kwa sababu ni maamuzi ambayo yanaonekana kama ni mageni kwenye sheria za mpira, kwa sababu kosa alilolifanya Ibrahim Jabari ni kosa la kawaida sana ambalo hawezi kuhukumiwa adhabu zote hizo ambazo yeye amepewa, lakini watu wengi sana pia wanatamani kuona pengine rais Wa TFF Wallace Karia akitoa tamko kuhusu maamuzi ambayo wameyachukua kwa Ibrahim Jabari, pengine kueleza umma kwamba tatizo ni nini ambalo limepelekea mpaka yeye kupewa adhabu kali hivyo, lakini bado hajatoka hadharani na kutoa taarifa. Lakini nikukumbushe tu kwamba kabla hujaondoka hakikisha umesubscribe ili uweze kupata mwendelezo wa hiki ambacho kinaendelea, ili uweze kufahamu kwamba Ibrahim Jabari amesitishiwa michezo 10 kwa nini. Habari zote na mwendelezo utapata hapa hapa. Kwa hiyo make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote na saa yoyote. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.